Mheshimiwa Baba Tobias Lubuva, mkuu wa chuo chetu hiki cha Katekesi, dekano, maparoko, padri mgeni, paroko msaidizi, makatekista wote, watawa wa kike kwa wa kiume, familia za makatekista na sisi wengine wote ambao tumekuja hapa. Kristo tumaini letu. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza ninyi nyote ambao leo mmeweza kufika safari yenu ya mwisho ya majifunzo hapa na sasa mmetumwa kwenda kufanya kazi. Basi kayawekeni katika matendo yale yote ambayo mmejifunza kwa miaka 2 hapa. Tunahitaji kuona tofauti ya jana na leo, tofauti ya kuona wewe na mwingine. Kwa jitahidini sana kutumia hiyo elimu mlioipata ije iwasaidie. Ninawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru wote ambao wamewasaidia kwa kuchangia kwa namna moja au nyingine, au parokia zao au mashirika yao au kama wao wenyewe binafsi familia zao. Nashukuru sana kwa sadaka nzuri na kubwa hiyo ambayo mmelitendea kanisa. Tuzidi kualika na kuwaomba watu wengi zaidi. Tunawakaribisheni katika chuo hiki kuendelea kupata majifunzo haya kama wenzetu walioyapata. Endelee kuomba pia katika nyumba mbalimbali za kitawa tupate wale watawa, lakini pia katika parokia zetu. Baba Askofu Mkuu alishatangaza kuwa kila parokia ilete makatekista wawili kuja kujifunza hapa. Hilo naona bado halijafanyika vizuri. Baba Dekano hapa anaelewa msisitizo aliopewa siku chache zilizopita, na mimi narudia kuwa mliopo hapa ambao mnatoka sehemu nyingine, kila mwaka makatekista wawili. Natambua wazi kwa hali na uchumi wa jimbo letu hatuwezi kushindwa, yaani hakuna parokia inaweza kushindwa kuwasaidia makatekista wawili kusoma kwa mwaka. Usiridhike tu au tusiridhike kuwa na makatekista wale wanaofanya utume wao kwa mazoea, alirithi kwa babu yake au kwa baba yake na yeye anaendelea hivyo. Tuwapatie nafasi wapate mafunzo fulani, hayo yatawafanya wajiamini na watende kazi hiyo vizuri. Kwa naomba sana na nihimize kwa wote tuendelee kupokea mwitikio huo na waje. Tunawashukuru wote ambao wameshaanza kufanya hivyo. Mfano shirika la Ivrea naona wako wengi hapa na mashirika mengine, basi tufanye hivyo, ukitambua wazi kuwa liwe shirika lolote la kitawa au awe padri yeyote wa jimbo au wa shirika, kazi yako ya kwanza ni kuwa katekista. Na hapa niseme wazi na nirudie, kama wewe ni mtawa au ni padri au ni katekista, kama ufundishi hufai. Kwa lazima wote tufundishe, tutoke katika nyumba zetu twende tukawafundishe watu kile ambacho sisi tunachokifahamu. Na huu ni utaratibu na utamaduni, na kanisa letu la Tanzania limeweka msisitizo mkubwa kweli kuanzia mwaka huu juu ya habari ya kufundisha kwenye shule zetu mbalimbali na vyuo. Kwa nawaomba sana tujitahidi tufanye hivyo. Labda hapa watakuwepo walimu. Walimu, kama unafundisha katika shule ile ile shule unayofundisha, unakuwa katekista pale, ufundishe. Yaani wakati wa kipindi cha dini watoto wasicheze tu au wasitoke wakaanza kuimba mapambio. Nenda ukawafundishe. Hii tunawaomba sana na tunasisitiza tujitahidi kutimiza wajibu huo mzuri na mkubwa wa kufanya. Niliua kusema haya na kushukuru kwa yote ambayo yamefanyika katika siku hii ya leo, Makatekista wetu na kuwapatia nguvu. Ujio wenu hapa unawaongezea faraja, nguvu na utume huu ambao wamekabidhiwa wanaoenda kuufanya. Nimshukuru Baba Padri ambaye ametoka mbali, jimbo kuu la Dar es Salaam, kuja kwetu hapa, na ni kwa sababu ameamua kutumia fursa hii. Baba, tunakushukuru sana. Mshangilie. Tuna haki ya kumshangilia. Huyu anathamini, anaelewa, anaenzi kazi ya katekista, na ndio maana hakujali umbali, gharama wala tabu za njiani. Amekuja kwa ajili ya tukio hili la pekee. Nafikiri hata katekista wake atampenda na atamthamini na atamsaidia katika utume wake. Sisi wengine tuko hapa hapa hapa, kuna watu wamemaliza hapa hawakuja. Niombe kwa kweli kuwa tunapofanya mambo kama haya miaka mingine, kama paroko aje, msaidizi wake aje, au atume mwakilishi wa maana kuja katika matukio kama haya. Niwashukuru sana wanadekania. Nyewe wanadekania, mahafali ya makatekista ni sherehe yenu ya dekania. Kwa hiyo mwe mnafika. Nashukuru mmefika. Sasa sijui dekania yenu ina parokia 3. Nafikiri inayo zaidi. Baba dekano wafikishie ujumbe kuwa tunapokuwa na tukio kama hili hapa wao waje. Waje. Yaani hatuwezi kuwa wachache hivi. Inaonekana jimbo kama la masikini kabisa, hatuna mapato. Tupo wengi sana. Kwa baba waambie waje. Hii ni sherehe yetu ya dekania pia. Tukio linalofanyika ndani ya dekania ni la kwetu pia. Ndio maana hata juzi nilipata msisitizo kuwa kila parokia yenu ilete watu hapa pamoja. Kila parokia ya dekania yenu ilete hapa. Mtumie fursa vizuri. Kwa ninawashukuru sana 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 wote kwa upendo na ukarimu huo mkubwa. Wale wengine ambao mmeleta kama Baba Majuto hapa, endelea ukalete tena wengine wengi. Na nakumbuka nilikuja kwenye ziara kule parokiani kwako, ulisema unayo nitakuleta hapa. Wamekuja?
Kwa sasa hivi yuko mmoja, wako watano ambao watakuja.
Hao watano tunawasubiri waje hapa waungane na wenzao waendelee mbele. Na Baba wa Dar es Salaam, tupelekee salamu pia hata kwa parokia zingine kuwa tunawaomba waje hapa ili tuweke muunganiko mzuri. Unajua tunapopata vionjo pia vya sehemu nyingine vinatusaidia, na imani kuwa katekista wetu pia amechangia mambo mengi kwa wenzake hapa. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutalikuza na kuliendeleza. Kwa hiyo tunakuhakikishia usalama wao, amani na utulivu wa mwili na roho, wewe tuletee hapa. Asante. Kwenu sasa, lingine la mwisho hili. Kwa siku chache ambazo niko nimepata shida kidogo, kuna shida kidogo ambayo imekuja ambayo nataka niwaambie. Kuna makatekista ambao mtakutana nao kule, wale niliosema wale ambao ni wazoefu, labda hawakusoma kama ninyi mlivyopitia kozi maalum. Jitahidini kuwaheshimu na kuwathamini wale. Kuna wengine ndio waliotutunzia maeneo. Yaani kwa ukatekista wao hata kama hakusoma, lakini ndiye amebaki pale ameshikilia eneo na alikuchukuliwa na watu wengine mpaka wewe unaenda kuwa katekista pale. Ukishindwa kumheshimu kwa mengine, ukishindwa kumheshimu kwa mengine, mheshimu kuwa alikutunzia eneo. Sawa? La kwangu hilo la mwisho kwenu. Asanteni sana na niwatakie.